Shangazi.
Mimi nataka niwaondoe hofu, nianze na nyinyi hapo ndani, niwaondoe hofu.
Naam.
Tunaye Zubeda. Mimi Zubeda namfahamu vizuri, nimefanya naye kazi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla hata hajawa mbunge, alikuwa ni mtafiti wa sera katika baadhi ya ofisi za kokasi za Bunge. Baadaye akabahatika kuwa mbunge, tukawa naye kwa kipindi cha miaka 5. Lakini kabla ya hapo, huko nyuma amekuwa ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Mzumbe. Lakini kuna jukwaa moja tunaliita Simba HQ. Ni miongoni mwa wajumbe, walikuwa wajumbe waanzilishi pale, lakini pia zile event zote wakati ule tunatoa mpaka tuzo za wachezaji, za viongozi na kadhalika kupitia Simba HQ. Zubeda ndio alikuwa sehemu ya uratibu wa shughuli hizo. Na baadaye chini ya Kajula hapa aliingia pale kama meneja rasilimali watu, meneja miradi. Kwa hiyo yuko ndani ya Simba kama ambavyo nimetoka kusema mwanzo. Simba sasa imekuwa ni taasisi inayoendeshwa na zaidi ya watumishi wasiopungua 40 ambao wanaunda ile taasisi, naye ni sehemu ya hiyo taasisi. Kwa hiyo ni mtu ambaye sina wasiwasi naye, na kwa kuwa wako idara nyingine zipo ambazo zinamsaidia katika kutekeleza majukumu yake. Naamini ni CEO ambaye ni mtendaji ambaye atakuja kutoa mchango chanya kabisa kwa wanasimba. Kwa hiyo wanasimba tumpokee na tumwamini, ana uwezo mkubwa, ana maarifa makubwa, ana exposure kubwa. Na muda si mrefu huenda tukawa ndio klabu ya kwanza kuwa na CEO ambaye ni daktari wa falsafa, doctor in town. Kwa hiyo hayo yote tunaamini kabisa kwamba maarifa ambayo ameyapata ya kimataifa pia yataongeza katika mchango wake wa kuihudumia Simba Sports Club.
Okay, sawa. Kuna mwenye swali ili tuhitimishe?
Hapana.
Basi sawa, tumalize tu Mheshimiwa Shangazi hapa kwa uchache. Pasi na shaka Novemba 27 mtakuwa dimbani kucheza na Bravos. Pengine nini ambacho nawaambia mashabiki wa Simba kwa ujumla wake?
Washabiki wa Simba, ninachoweza kuambia ni kwamba kawaida yetu sisi ni kujaza uwanja. Jukumu la mambo ya ufundi tumemwachia Mwalimu Fadlu, lakini taratibu nyingine za logistics nyingine zote za mechi management chini ya Madam Zubeda zitasimamia. Sisi bodi tumeshatoa kila aina ya ushirikiano kwao, tunasubiri matokeo.
Naam.
Niwaombe tu kwamba washabiki wetu, kawaida yetu sisi ni kujaza uwanja, na kwa bahati nzuri sana Mheshimiwa Rais Dr.
Kutaarifu umma kuwa klabu ya Simba imefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na ndugu Francos Regis ambaye alikuwa ni mtendaji mkuu kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu.
Samia Suluhu Hassan
Tunamshukuru Mr. Regis kwa kipindi alichohudumu katika klabu yetu. Bodi imefanya uteuzi wa Bi Zubeda Hassan Sankuru kama kaimu mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba. Bi Zubeda yuko mbioni kuhitimu shahada yake ya kwanza ya uzamivu. Ana shahada mbili za uzamili katika utawala wa umma kutoka chuo kikuu cha Warwick cha Uingereza na chuo kikuu cha Mzumbe Tanzania. Pia ana shahada ya kwanza kutoka chuo kikuu cha Mzumbe. Bi Zubeda amefanya kazi kama meneja miradi wa Simba akisaidiana na Bwana Kajula kuhusu mchakato wa kutengeneza sera na ushauri wa masuala ya kiutendaji. Tafadhali ungana nasi kumtakia heri Regis na kumkaribisha Zubeda katika klabu ya Simba. Jemedari Saidi, katika harakati za usajili ambao ulikuwa unaendelea kuchukua nafasi, umewahi kufanya kazi na Regis katika kipindi hiki cha dirisha la usajili? Manake nafahamu Awesu Awesu pia ni kijana wako huyu katika namna moja ama nyingine, manake mameneja pia huwa mnakuwa na mawasiliano na watendaji wakuu wa klabu husika. Huyu bwana ni mtu wa namna gani katika swala zima unavyomfahamu? Kwanza tuanzie hapa, alafu tuangalie hizi sababu za yeye kuondoka katika viunga hivyo vya klabu ya Simba.
Unajua mimi nimewahi kuishi Rwanda.
Ndio Rwanda, ndio.
Yes, nimewahi kuishi Rwanda na uzoefu kidogo na Wanyarwanda.
Okay.
Sababu nimeishi kule Butare, Kigali pale kidogo kabla Wakati huo tena Rwanda bado hata Kigali penyewe hapajakuwa kama palivyo sasa.
Mm.
Hapajakuwa pazuri kama sasa.
Sasa kwa sababu wakati huo kulikuwa na jengo moja tu refu ambalo kulikuwa na jengo moja refu lina ghorofa sijui 7 8 zile ndio
Eh?
Naam.
kwa hata lift ilikuwa kwenye jengo hilo. Na nazungumzia 2003 kama sikosei.
Ndio.
Yep. Kwa hiyo nilivyosikia ameajiriwa Mnyarwanda nikajaribu kutafuta tafuta kujua, kwa sababu najua kuna watu wengi tumecheza nao bado sasa hivi wako kwenye mpira wanahudumu.
Ndio. Mm.
Juzi juzi hapa kuja jamaa mmoja anaitwa Jabiri, mweupe hivi white, tuko tunacheza naye kule Mukura Victory.
Mm.
Yuko kwenye timu ya vijana ya under 20. Wakati wa mashindano ya CECAFA ya under 20 alikuwepo. Kwa ni katika watu ambao tulikuwa tunajaribu kuzungumza kuona bana huyu ni mtu wa namna gani, lakini pia ukijaribu kuchanganya tabia za watu wa kule, wewe umeishi ukajua kwamba ni watu fulani wajivuni hivi.
Mm.
Unajisikia akijua kitu anahisi kama dunia yenyewe kaishika mkononi.
Yeah.
Na hapa alivyokuja nimewahi ku interact naye mara mbili tatu.
Naam.
Sasa na mimi bwana, na mimi unajua ni machinga, unajua. Nina umachinga wangu pia, nikiona mtu anaishi kwa kujidai, mimi naona bana wewe una sababu ya kujidai.
Da. Ndio.
More especially unapokuja kugundua kwamba wewe uko ndani ya nchi yangu.
Yeah.
Yaani mimi hapa nina mikono mingi kuliko ni wewe.
Mm.
Tukujibishana vizuri.
Ah, mlipishana kidogo eh?
Tulipishana kwa sababu katika jambo nililokuwa nimelifuata na yeye akalitaka kunijibu mimi in a way, mimi ndio nifanye kazi ya kuwaambia subordinates wake watafute hicho kitu.
Mm.
Nikamwambia, brother, are you okay? Kwa sababu this is your office na hawa watu wote hawa ni subordinates wako wewe.
Mm.
Sasa mimi tena nianze kuwaambia watu tena wanitafutie hicho kitu wakati wewe you are in command.
Mm.
Kama kweli una value ujio wangu, wewe ndio wa kuwaambia hao watu, it's not me.
Yeah.
Nikaanza kuona huyu analeta ule wa kule, akaambia anyway, mimi siwezi kurudi hapa tena, lakini najua tutatafutana tu, utanitafuta tu na tutazungumza.
Ndio.
And then that is what happened. Lakini jaribu kufuatilia fuatilia huko kwa watu wa huko kwao. Yes, unajua tuna wakati fulani hivi tunahitaji watu waliosoma kwenye mpira sana wakati wote, lakini tunahitaji watu wanaofahamu mpira pia katika level kubwa.
Mm. Yeah. Mm.
Yes. Ni faida kuwa na mtu ambaye amesoma alafu anajua mpira, ni faida kubwa sana. Lakini sio tu kwa mtu ambaye amesoma tu mambo mpira hayajui kabisa kidogo, au anajua kwa wastani, inakuwa na changamoto zake. Sisi tunafanya kazi na hawa watu. Mara nyingine unawakuta watu wa kwenda shule au uwezo wao wa shule ni mdogo, lakini wanafahamu mambo mengi ya mpira.
Mm.
Na kuna wakati mwingine unajua ukiziondoa hizi timu, mimi nazungumzia ondoa ushabiki wa Simba na Yanga. Kwa hiyo ukishakuwa mshabiki wa Simba na Yanga, hata kama una elimu namna gani, unaonaga watu hapo wanaoandika mambo yao.
Mm. Unajua wakati unazungumza, kuna siku hapa niliweka mjadala huu, lakini sikuweka kwa upana sana.
Yeah.
Kitendo cha hizi club mpaka ma CEO kutoka nje za nchi mna waajiri kweli, Tanzania hawapo watu wa namna hiyo?
Mimi nikuambia kitu kimoja, Paul Mkai.
Naam.
Shida sio CEO kutoka nje.
Ndio.
Nataka kuwa mkweli kidogo, na mimi nashika hiyo position, yes. Lakini namna vilabu vyetu vinavyoendeshwa, namna vilabu vyetu vingi hasa hivi vikubwa vinavyoendeshwa,
Mm. Mm.
unaweza kuja kusema kwamba ma CEO wengi hawana kazi.
Mm.
Hawana.
Yaani hawana kazi pale kwenye klabu. Klabuni.
Yani wako redundant tu.
Yani kwa sababu maamuzi mengi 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 makubwa yanafanywa na mamlaka za juu yake.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu wa anakaa sana sana ni mtu wa compliance. Yani kuna kitu fulani TFF, kuna kitu fulani CAF, sio nini nini. Sasa mimi huwa najiulizaga, hizi compliances, do we need somebody from abroad?
Mm.
Kwa sababu ya compliance tu.
Mm.
Yani hakuna watu ambao wanaweza kusimamia hizo compliance na maisha yakaenda, kwa sababu unajua CEO na mshika maono wa club anakuja labda na mawazo ambayo anaiambia bodi, bodi inakubali.
Yeah. Yeah.
Baada ya presentation anasema yes, this is the guy ambaye tumekuwa tukimtafuta.
Mm.
Anawaonyesha njia sasa ya kufikia hayo ambayo ameyaweka pale. Lakini Kwenye vilabu vyetu vingi vikubwa, hiyo ni wakati wa usajili, iwe ni wakati wa kuendesha timu kawaida, wanaofanya maamuzi, wewe unapewa bana, mkai hiyo hapo, hiyo simamia hiyo,
Ndio. Weka sahihi hapo alafu maisha yaende.
unapiga saini yako. But hata siku hizi basi hata unafikiri sahihi si iko kwenye nani electronic, watu wanaokota kule, wanapachika kabisa, unasikia jambo lishakwenda huko juu, mambo yamekwenda.
Okay.
Lakini kama kuna
Kwa hiyo unaridhia watu kuangalia ma CEO kutoka nje ya nchi?
mimi siridhii kwa sababu Simba ajili ya CEO, Simba waliajiri mpaka meneja, unajua wa nje, sio unakumbuka alikuwepo timu ya taifa yule Mkenya, sawa.
No. Ni kweli. Namkumbuka yule jamaa kabisa kabisa kabisa.
Na niliwahi kuzungumza na kiongozi mmoja nikaambiwa, unajua huyu amesoma sijui mambo gani, sio mambo wapi bwana, hawakusaundi yuko wapi? Sikarudi yule mama meneja na Simba.
Kabisa. Raymond.
Unajua hivi vilabu havijafikia huu weledi. Mmoja kati ya ma CEO aliwahi kuhudumu kwenye nchi hii, nilikutana naye kwa mara ya kwanza kwenye kikao sehemu, akanisikia hivi akaniacha, tukafanya kikao kingine,
Unamzungumzia Mkenya yule Michael Igendia.
yupo,
Hayupo?
tukafanya naye kikao kingine akaniacha pia.
Naam.
Lakini kwenye kikao cha tatu baada ya pale alinipigia simu akaniambia, bwana brother, nataka nikuone. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia tunataka tuzungumze na wewe. Tukakaa naye sehemu, tukakaa naye karibia masaa 3. Nilikwenda na backup, sijui mimi kidogo. Nikakaa naye sehemu masaa 3 tukazungumza. Akaniambia, bwana, nilivyosikia kuhusu jina lako mara ya kwanza ilikuwa ni tofauti nilivyosikia jina mara ya pili, lakini nimekaa nimefanya vikao viwili vitatu na wewe, mbona ni kitu tofauti? What is happening? Ikabidi nimwambie ukweli kwamba bwana, mimi ni mtu wa namna hii.
Ndio.
Akasema bwana, hicho ndio nilichokiona. Na akasema kufanya kazi hapa kwenu, kuhudumu kwenye hivi vilabu na ukiwa ni mtendaji mkuu, inabidi ukubaliane na moja kati ya mambo mawili: ugombane na wakubwa wako ili ufukuzwe, au ubaki kama rubber stamp alafu watu waendelee kufanya kazi yako, wewe ukichukua.
Yeah. Hiyo ilimkuta Senzo Simba hiyo. Ilimkuta Senzo na kumbukumbu zangu zinaniambia hivyo. Tuendelee jemedari.
Sawa. Kwa hiyo imeendelea kuassess hata wanavyokuja wengine na nini, trend ni ile ile, na ndio maana hata huyu pamoja na vitu vingine tutakavyoambiwa, lakini no.
Naam, naam.
Basi
Jemedari, umesema kwamba ma CEO ni kama hawana kazi. Kwa mtu ambaye afahamu labda kazi ya CEO ndani ya club, anatakiwa afanye kitu gani akiwa ndani ya club?
CEO unajua ndo mkuu wa secretariat. Unajua kwenye mpira iko hivi, kuna layer mbili za uongozi kwenye mpira. Layer ya kwanza ni ile ya watu ambao wanapigiwa kura, wanachaguliwa. So kuna uchaguzi mkuu unafanyika.
Yeah, yeah.
Kwa mfano let's say twende wapi? Kwa ilivyo Simba au Yanga, zote tuchukue zote.
Klabu hizi za wanachama hizi.
Young Africa wanafanya uchaguzi mkuu, mkutano mkuu wa uchaguzi, wakimchagua rais na makamu wake.
Yeah.
Wanawachagua na wajumbe wa kamati ya utendaji. Sawa?
Ndio.
Hiyo ndo layer, ndo top layer ya kwanza hiyo. Rais anakuwa na bodi yake ambayo ni kamati ya utendaji. Lakini wao wana kazi ya kumwajiri katibu au afisa mtendaji mkuu.
Yeah.
Huyu sorry, katibu au afisa mtendaji mkuu ndiye msimamizi mkuu wa shughuli za kila siku za klabu.
Yeah.
Sasa huyu ndo anaajiri wakurugenzi. Hapo ndo secretariat inapoanza. Kichwa chake ni afisa mtendaji mkuu au katibu.
Yeah.
Chini yake kunakuwa na wakurugenzi. Mkurugenzi wa ufundi. Yanga wamtangaza mkurugenzi wa ufundi, eh? Mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa mashindano, kwa mfano kama Yanga ni Ibra. Ukisikia siku kuna mkurugenzi wa wanachama, mkurugenzi wa sheria, mkurugenzi sijui wa mashindano, sio mkurugenzi wa, au kama unasema ni meneja wa
Well, yeah.